Wachimbaji wa madini ya tanzanite kutoka mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara wametakiwa kuhakikisha wanatumia vifaa vya kuzuia vumbi wanapokuwa kwenye shughuli za uchimbaji ili kulinda afya zao. Akizungumza katika semina ya kuwajengea uwezo wachimbaji hao, mratibu wa kifua kikuu wilayani humo Dr. Celestine Losaru amesema wachimbaji hao wameelimishwa kuhusiana na afya ikiwemo dalili za kifua kikuu, namna ya upimaji, uchunguzi na kugundua namna ya kujikinga na matibabu ili iwe rahisi kwao kubaini maambukizi ya ugonjwa huo yanapotokea.
Kuendelea nini na ile shughuli katika eneo ile ambalo umeenda nje ya miliki yako, lakini katika miliki yako wewe ndio tunajua kabisa ni nani ndio mwezeshaji pale. Kwa hiyo watu wako utawamudu, mikutano utaanzisha wewe mwenyewe na utawapatia elimu sasa ya kifua kikuu pamoja na ukimwi sehemu za machimboni, si ndio?
Mmoja kati waliohudhuria mafunzo hayo, Emmanuel Mbise, anasema kupitia mafunzo hayo amejengea uwezo mkubwa juu ya ugonjwa huo.
Kwa kiasi kikubwa imenifungua. Kwanza nimejua TB ni nini, TB inatokana na nini, TB kwamba kuna dawa za kutosha, lakini pia dalili za TB, namna ya kuweza kumgundua mtu ambaye tayari ameathirika na TB na namna ya kumsaidia ili asiweze kuambukiza wengine.
Mwelimishaji rika mwingine Raymond Inda ametoa wito kwa serikali kutoa elimu zaidi kwa wachimbaji wa madini hayo ili waweze kujinusuru na ugonjwa huo.
Kwa hiyo kwanza nashauri serikali kwa mafunzo haya tunayopata, TB kweli imeenea maeneo ya migodini, na pia tunaomba serikali watusaidie mafunzo kama haya na semina yaendelee kwa kila mgodi, na wale ambao hawaeleweki maeneo ya migodini waondolewe.
Kwa mujibu wa takwimu zilizopo kwenye mkoa wa Manyara, eneo la mji mdogo Mererani lina asilimia 60 ya wagonjwa wa kifua kikuu na idadi hiyo kubwa inasababishwa na vumbi la mgodini.